KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Ya habari nzima, uko poa?
Salama mzima, niko fresh.
Vipi asubuhi yako imekuwaje?
Yaani nzuri sana, mshukuru Mola tu.
We Muislamu?
Hamna, mimi Mkristo hamna.
We sio Muislamu? We Mkristo? Jamani, Mkristo, nimekutana na kaka Mkristo. So unaitwa nani?
Naitwa J.
J. J kama J.
Yaani JJ.
J kama J kwenye ubora wake.
Eh.
Sema umedamshi.
Haya ni hatari.
Yani ni hatari kweli.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Hivi imegharimu shilingi ngapi hivi chini? Yani kuanzia hapa tuanzie kwenye cheni mpaka chini kwenye kiatu, shilingi ngapi hivi imegharimu?
Ah, hadi hapo sasa ndio umenifuata sasa. Yaani hapo umenishika sana ndugu yangu.
Nakushikaje tena jamani?
Ukiniuliza maswali ya kuhusu nguo, yaani hapo noma sana ndugu yangu.
Kivipi kwamba wanakununulia au unajinunulia mwenyewe?
Hamna, mimi mwenyewe ndo najitegemea. Mimi sina mwingine wa kutegemea. Maana maisha yangu ndo mimi tu.
Unajitegemea. Maisha yako ndo wewe na wewe ndo maisha yako.
Ndo hivyo.
Sasa unataka utuambie, maana umependeza. Yaani kuacha utani umependeza yani.
Asante sana.
Kinyamwezi fulani da. I say.
Asante sana ndugu yangu.
Eh? Kali sana hiyo. Yaani imegharimu shilingi ngapi? Tuambie basi jamani.
Kuhusu nini sasa hapa?
Yaani imechukua kama shilingi ngapi?
Vyote.
Au tutajie kimoja kimoja kama cheni. Ah, cheni kali sana hiyo.
Hii cheni ya hela ndogo hii, sio ya bei kubwa.
Sio bei kubwa.
Yaani 2000 tu.
2000. Lakini chekishia ilivyokutoa I say, utafikiri ni ile ya milioni 7 sijui.
2000.
Yaani unasemaje?
We sasa hiyo. Hii hapo shida. Maana hii hapa cheni yangu ya 2000 kweli. 2000 hapa kwa brother.
Kwa brother 2000.
Yaani anazo tena nyingi ndugu yangu.
Na mkanda unaona kimkanda fulani hicho amazing, laki sijui 700,000 hiyo sijui 30,000.
Hamna, hii 30,000 tu.
Sasa 30,000 hiyo ndogo lakini ya kawaida kwako
30,000. Hela ya kawaida. Hela ya kawaida kwa mpambanaji.
au sio? Kwa mpambanaji kama wewe.
Wote, mtu mwenyewe anajitegemea wote, yani ana uwezo wa kununua.
Kwa wewe ni mpambanaji?
Mimi natafuta, mimi napambana kweli.
Unapambania nini?
Mimi napambana ile familia yangu, yani kama ni kesho nikija kupata familia, afu maisha yangu yaendelee vizuri, nisije nikafeli hivi. Ndio hivyo.
Kwa hiyo unapambania familia yako ya baadaye. Na wewe utakuja kuwa na familia nini?
Si ndio hivyo sasa mimi si mwanaume.
Jamani, uliwaza nini kwa mfano yani kupambania familia? Wewe unajuaje kuwa utakuja kuwa na familia?
Mimi ya lazima iwe. Maana mimi ni mwanaume, kwani mwanaume naweza kukosaje familia na wakati mimi ni mwanaume?
Kwa hiyo mwanamke ndo anakosa familia eti?
Mwanamke hamna, na yeye anapata, kwani sisi wanaume si tunaoa wanawake? Ndio hivyo.
Unakuwa na familia. Vipi sasa ambaye utaanza naye sasa ili muwe na familia yupo?
Bado. Bado hajaingia kwenye mahusiano.
Kwa nini yani, kwa nini?
Bado.
Bado sasa unachelea wapi kijana kama wewe, you are so handsome, eh? Unafilia wapi?
Nafikiria wapi? Sijahisi kutafuta ili nimpate. Bado kwanza kazi ndio inanifuata sana hivi. Yaani kazi
Yaani hujampata au bado unapambana na kazi then ndo umtafute au inakuwaje?
na
Yaani huyo mwanamke hujampata au bado unapambana na kazi, kazi ikienda vizuri then ndo umtafute au inakuwaje?
amna, yani mimi muda wa kwenda kutafuta huyo demu ndo wenyewe sijapata. Yaani ningepata huo muda ningeenda kuangalia.
Kwa hiyo muda wote upo zako kazini nini, muda wa kutoka toka kwanza nje huko.
Yaani muda wangu wote ni wa kazini. Nikitoka nyumbani nafika hapa kazini, hapa kazini penyewe natoka jioni jioni kama saa 1. Ndio hivyo.
Kwa hiyo vipi kwa wale ambao unajua, kwanza tuanzie na hapa, unafanya biashara gani?
Mimi nauzaga haya mazagazaga hapa.
Mazagazaga vitu.
Na viatu na vinginevyo hapo.
Maviatu na vinginevyo. So kati ya wateja wako, si kuna wateja aina nyingi, wa baba, wa babu, wa mama, wa dada.
Wadada.
So kwa hao madada sasa tunaingilia kwa hao madada hao wateja, eh? Hajawahi kuja hata mmoja labda ukamuelewa, you know? Ukamuelewa, huyu
Hamna, maana hamna hiyo bado. Maana mimi nikija kuuza hapa sio kusema kwamba eti nimekuja kutongoza.
ndio hujaja kutongoza, lakini kupenda ni popote pale, unaweza ukapenda popote pale.
Mimi napata bado mi bado sasa sijaamua eti nifanye hivi au hamna, bado nasubiria kwanza mishemishe yangu ikiendelea vizuri ndo naenda kufanya sasa mambo yangu.
Ndo kwa tuseme hapo bado, ina maana wewe na mambo ya mahusiano, mambo ya mapenzi bado unaweka pembeni, unapambana kwanza, kazi iendelee kwanza, ili mradi umtafutie huyo ambaye utakuwa naye, au unasema?
Ndio hivyo. Yaani mi maisha yangu bado yani hajakamilika.
Yaani angekaa sawa, yani angekuwa anaingia kwenye mambo ya mapenzi, ila sasa hivi bado sana kweli.
Na unahisi mambo yako yakiwa sawa utakuwa na wapenzi kama wangapi hivi?
Mmoja tu.
Mmoja tu anatosha.
Anatosha, kwani nitafute watano au hamna, haikuwepo.
Na vipi unawaambia nini au unawashauri nini wale ambao wanaishi na wapenzi watatu, wanne, watano, wanaishi nao tu na wana eh?
Wale? Wale kweli pale mimi siwezi nikajua chochote. Maana mimi kuwa na mapenzi watano au nne sijaamua, yani sijapitia hayo mambo ili nijue inakuwaje ukiwa na mapenzi wanne au watano.
Ila ushawahi kudate lakini?
Sijaamua. Mimi nishawahi date mambo ya zamani hapo. Enzi zamani nishawahi date tena sana.
Za zamani kama miaka mingapi imepita hivi?
Kama miaka 2 au 3.
Miaka 2 au 3.
3.
Na kwa nini yani mpaka sasa hivi haupo tena kwenye mahusiano, au mahusiano yako ya before ilikuwaje au ni kitu gani kilitokea kiasi kwamba mkawa mmetengana?
Mimi yani hiyo hapo kuhusu sasa hiyo swali hilo. Hilo ni ngumu sana maana
Alikuacha au ndo uliacha?
mimi mwenyewe ndo nimeamua.
Ulimwacha.
Mimi mwenyewe nimeamua, yani nimeona hivi kuwa navurugana demu, akasema hamna, acha niache tu. Yani
Sasa chanzo ilikuwa ni nini kiasi kwamba mkawa mmevurugana?
chanzo hamna, mimi mwenyewe sikupe, yani mimi maamuzi yangu ndo yamesababisha niamue achane naye.
Au wewe ukaamua ngoja mimi niachane naye?
Maana mimi nimewaza hivi na hivi, mbona hivi, akasema acha niachane naye. Ndio hivyo.
Ila mkikutana tena mnaweza mkaanzisha.
Hamna, tukutane salama salama fresh, yani
Vipi sasa kwa upande wake akihitaji labda muanzishe tena
turudiane, turudiane. Hiyo hapo haikuwepo. Maana mimi demu nikiachana naye sirudi tena kumtamani hivi na hivi, hamna. Yaani nimeachana naye kabisa.
au ndo ile ex na andazi wewe unachagua andazi?
Mimi nachagua ndazi, maana hapo kurudiana naye ni kipengele sana.
Jamani, mdau wa Kasaco Media, vijana wa hovyo hovyo hawa hapa mtaani wanakwambia mtaa wa Kariakoo, mitaa ndani ndani, ndo nipo hivi nawasaka vijana, tunapiga mastori kama hivi, tunawasikiliza. So shusha, nahitaji komenti zako hapo kwa ajili ya kijana pia uweze kumshauri baadhi ya mambo. So kozi ulikuwa pamoja nami mwanzo mpaka sasa hivi, utajua ni kitu gani cha kumshauri tu kama hivyo. Kwa hiyo umesema kuwa kwa sasa hivi unahitaji tena kuwa kwenye mahusiano. Vipi akitokea labda binti akaja akakukubali au akakuelewa, utamchania nje au ndio hivyo utaishi naye?
Hamna. Yaani akija akikuta kama niko kwenye hiyo mudi ya mapenzi, nitaingia naye kwenye mahusiano.
Ina maana kuwa kwenye mahusiano inatokana pia na mudi, ukiwa kwenye mudi.
Maana inawezekana, maana unaweza kwenda kutongoza demu afu nakuta au kwenye hiyo mudi ya kutongoza, afu nakuta demu kuna mtongoza vibaya, unamchamba au yaani unamsema
Jamani, hivi inakuwaje ili uwe kwenye mudi? Yani tupe experience kwanza, ukiwa kwenye mudi yani ya kwenda kumtongoza demu inakuwaje?
hii hapa inakuwepo.
Yani tupe mfano sasa, inakuwaje?
Inakuwaje? Maana hata kama ni wewe na wewe kuna siku unaweza kuamka vibaya na siku nyingine unaamka vizuri, yani ndio vile vile. So unaweza kwenda kutongoza demu afu nakuta huko vibaya sana. Nasema huyu demu hamna. Yani mimi muda wa kuongea naye sina. Yani sina kabisa.
Na vipi ukipata labda muda wa kutoka huko nje nini, kozi muda mwingi unakuwa uko hapa na kazi unapambana nini, vipi siku ambayo utafanikiwa kutoka huko nje mitaani huko, so unazunguka zunguka ukaona mapisikali, kozi kuna wanawake wengi huko, nikuibie tu siri, kozi wewe hujatoka, kuna wanawake wengi huko, so utoshawishika kweli kiasi kwamba yani ukajaribu kuingia tena kwenye mahusiano?
Najua. Najua. Yani ikifika kwa nitakuja kutongoza, nitakuja kuongea naye, maana kila kitu kina muda.
Kwao ni vizuri, lakini si unajipambania mwenyewe, kila kitu unafanya mwenyewe, biashara ya kwako.
Mimi mwenyewe najitegemea, yani biashara vya kwangu kweli. Yani biashara vya kwangu.
Mtaji nani alikupa?
Mtaji mimi mwenyewe nilitafutia.
Tafutia. Before, kabla hujaanza kufanya kazi hapa, ni kazi gani nyingine ambayo ulikuwa unafanya?
Mimi yani hapo hizo zamani nilikuwa nasoma, nilikuwa bado nilikuwa mwanafunzi.
Sasa hiyo pesa ya kuanza mtaji ulitoa wapi?
Mtaji nimefanya mbinu zangu zozote zinawezekana ili nipate, afu nikapata kweli.
Mbinu za kitaani zile za kijanja janja,
Za kijanja, si unajua wanaume, mwanaume asipokuwa na ujanja yani haishi.
au sio?
Ndio hivyo.
Okay, ni sawa. Naomba neno moja kwa wale ambao wanakutizama na wadau wa Kasaco Media, neno moja, na wale vijana ambao wamekaa nyumbani tu hawana cha kufanya hapo mtaani tu, neno moja kwao.
Kuhusu hao vijana wale wamekaa mtaani mtaani kuliko waje wafanye kazi. Yaani hapo na cha kuwashauri.
Na wenyewe waangalie, yani waje wafanye kazi, watafute maisha. Maana wasipotafuta maisha kesho wakija kufuata familia itakuwa shida ndugu yangu. Maana familia kesho utakuta mwanamke wake, mke wake anamuomba kitu afu anasema hana. Hii hapo nayo shida sasa. Kwani mwanaume huo mwanamke atakuwa amekuja huyu unamtesa au ndio hivyo kweli.
Hivi iliwahi kutokea mwanamke akawa amekuomba kitu au kiasi kadhaa ya pesa ukawa umekosa? Ilikuwa bana, mdau wa KASACO TV, mdau wa KASACO Media, vitu kama hivyo. Mimi nimemaliza kama hivi hapa. So ila nahitaji komenti zako hapo chini hapo uweze kumpa ushauri kijana huyo hapa. Bila kusahau mimi naitwa Black Beauty, baki nayo hiyo.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.